Lazima tufike mahali zao la pamba lianze kujitegemea. Umenielewa? Lakini haya mambo ya kutaka kuwa control, sisi serikali tutahakikisha viuatilifu vinavyoingia kwenda mikononi mwa wakulima ni viuatilifu bora, vinapatikana kwa bei competitive, rahisi. Mbegu inayoenda kwa mkulima inapatikana mbegu bora na inaweza affordable, inayoweza kununuliwa na mkulima kwa bei competitive. Sijui tumeelewana jamani? Haya ndio yatakuwa majukumu ya serikali. Hizi monopoly right tunazojitengenezea ndio msingi wa rushwa na gharama kubwa ya sekta. Kwa hiyo haya huko mbele tunakokwenda, mwaka huu tutaendelea na utaratibu tulionao, lakini tutatengeneza utaratibu. Sisi kama serikali tutahakikisha mbegu bora zinapatikana. Tutatengeneza utaratibu wa kuwa na taasisi ambayo taasisi tunayo ya ASA inayosambaza mbegu, lakini mbegu zitaletwa na private sector, watazalisha mbegu approved na serikali ili mkulima aweze kupata mbegu bora. Na tumesema kwamba bei ya mbegu safari hii haitofanya nini? Kwa sababu kuna proposal mbegu iuzwe 1000, 1100, hatutokwenda huko. Mkulima wa pamba safari hii kaumia sana. Sawa jamani? Mbegu itakuwa kati ya shilingi 600, 650. Na nadhani mwaka jana ndio ilikuwa bei hiyo hiyo. Kwa hiyo hatutoongeza bei ya mbegu zaidi ya bei ya mwaka jana. Mfumo huu tukifanikisha wa bulk procurement safari hii utatupunguzia gharama ya viuatilifu kwa karibia asilimia 20 mpaka 30 kwa mkulima. Kwa hiyo gharama zake za uzalishaji zitafanya nini? Zitashuka. Na kwa nini tunataka kufanya hizi effort? Sisi serikali tunatakiwa kuongeza nguvu kwenye uzalishaji pa eka, na nimewaambia wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na wakurugenzi, ni lazima kilimo cha kutumia kamba kitumike.